Gavana Fernandes Barasa amewataka viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya na serikali ya Kenya Kwanza kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kuwafanyia Wakenya kazi.
Sisi kama viongozi tunataka amani kwa nchi yetu ili tufanikishe maendeleo, na tunashukuru sana msimamo ambao Baba Raila Amolo Odinga amechukua na rais wetu William Samoei Ruto. Lakini jambo ambalo tunawasihi viongozi wote ambao wako ile committee ya kuongea, please agree on the agenda of the discussion. Let us stop being hardliners.
Akiongea huko Malava, Gavana Fernandes Barasa alisema mazungumzo hayo yanapaswa kufanyika kwa haraka ndiposa shughuli za kufufua uchumi wa nchi ziendelee.
Ili mkuwe na kuongea ya kuleta amani nchini Kenya, and that is how we are going to achieve ile mambo ambayo mnaita bottom up economic transformation agenda. That is our plea kama viongozi, ili tupate suluhu ya kudumu kwa mambo ya gharama ya maisha ambayo iko juu, na mimi najua viongozi wakiongea, we are going to have a sustainable way forward.
Kule Mombasa, viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wamewanyoshea vidole vya lawama wenzao wa Kenya Kwanza wakisema hawana nia ya kuingia kwenye mazungumzo yanayotarajiwa.
Lazima tuzungumze kwa sababu Mkenya ameenda barabarani, ameenda maandamano kwa sababu ya hali ya maisha imekuwa ngumu, imetuchosha. Kwa hivyo we are ready for the bipartisan talk, lakini we don't want to be dictated what agenda are we bringing on the table.
So tuseme ya kwamba tuzungumzeni, na tushasema sisi hatuna haja ya nusu mkate, tuna haja ya kuzungumza vipi nchi yetu itaserve watu wetu wote waone wao ni Wakenya halisi.
Sisi tunamwambia Gachagua, kaa kando, wale walopigiwa kura ni watu wawili, ni Ruto na Raila. Wewe kaa kando, wazungumze, tujue kama ni sava inafunguliwa ama kama kuna kwenda vipi. Hilo ndo ambalo sisi tunaangalia.
Viongozi hao wakitishia kuwa ikiwa mazungumzo hayo hayatazaa matunda, basi watarejelea maandamano.
Na sisi wanajeshi wa Raila Amolo Odinga tuko macho, na mkikataa kuelewana na vitu ambavyo Azimio wanataka, tuko tayari, bado tutarudi maandamano, ni haki yetu.
Ningeomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndiyo ana mamlaka saa hizi, asitishe lugha mbaya ya viongozi kutukana viongozi wa kitaifa, including the just retired president. Sasa sisi tunaonyesha watoto wetu heshima gani?
Anthony Muthiani, Undugu TV.